Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na taarifa iliyotufikia kwa wakati huu leo Julai 5 ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amemteua Bi Fatma Ayubu Mwinyimvua Simba kuwa kamishna wa kitengo cha kudhibiti fedha haramu yani FIU. Kabla ya uteuzi huo, Bi Fatma alikuwa mkurugenzi wa idara ya huduma za sheria, mamlaka masoko na mitaji na dhamana, Dar es Salaam. Uteuzi huo umeanza leo Julai 5 mwaka 2021. Katika taarifa nyingine, tukiangazia kimataifa, ni kwamba kiongozi wa kiroho wa Wakatoliki na rais wa Vatican Papa Francis, ambaye amelazwa katika hospitali ya upasuaji kutokana na shida katika utumbo wake mkubwa, anaendelea vizuri baada ya upasuaji, lakini atalazimika kubaki katika hospitali kwa siku 7 akiwa chini ya uangalizi wa madaktari. Taarifa kutoka Vatican inasema Papa alipelekwa katika hospitali ya Gemelli huko Roma jana Jumapili alasiri kwa upasuaji wa dalili ya ugonjwa wa colon diverticulum stenosis. Katika taarifa nyingine ni kwamba rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amekataa kujisalimisha kwa polisi baada ya muda wake wa mwisho aliowekewa na mahakama kufika. Wafuasi wake wameendelea kuonyesha mshikamano naye na wanamlinda ili asikamatwe. Hii ni Elikunda TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu kwa kubofya kengele, na sisi tukupe taarifa kwa wakati wote zinapotufikia.
Subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.